Yesu asifiwe. Sante kwa ajili ya muda huu mwema ambao Mungu amependezwa kutupa nafasi hii na fursa hii kwa ajili ya kujifunza neno lake, neno lenye uzima wa maisha yetu ya kila siku. Tunajifunza juu ya somo zuri, somo linalotoka katika kitabu cha Methali mlango ule wa 6, ukianza kusoma mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 11. Neno la Mungu linatoka katika kitabu kile cha Methali mlango ule wa 6, mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Neno ambalo limetupa ujumbe unaosema kuweka akiba katika maisha yako ya baadaye. Kuweka akiba katika maisha yako ya baadaye. Nitaenda kusoma katika mistari hii. Biblia inasema hivi: ewe mvivu, mwende chungu ukazitafakari njia zake, upate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Nabii Selemani kwa ajili ya watu wa taifa ambalo Mungu alikuwa amewapa. Mungu alikuwa amewapa alimpa Selemani watu wengi na taifa kubwa lenye watu. Katika maisha ya Selemani akagundua kwamba vijana wengi, watu wengi walikuwa wakitumia nguvu kubwa, walikuwa wakitafanya kazi kila siku, asubuhi, mchana na jioni, lakini walishindwa kujiwekea akiba, akiba ambayo ingefaa katika maisha yao baadaye. Ni ujumbe unasema jiwekea akiba kwa ajili ya kufaa katika maisha yako ya baadaye. Mungu aliumba rasilimali nyingi sana katika ulimwengu huu. Mungu ni mfano wetu wa kiutendaji, ni mfano wetu aliyeumba vitu vingi kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu. Tangu kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu, Mungu alihakikisha ametengeneza rasilimali kule Edeni. Pale mahali pale aliweka matunda na miti na uzuri wa kila namna, ili baada ya kumuumba mwanadamu, mwanadamu angevitumia vile vitu katika mahitaji yake. Mahali hapo Mungu alihakikisha ameweka vitu vingi kwa ajili ya matumizi. Nasi kama wanadamu ambao tumeumbwa na Mungu, tumechukua ufahamu na utashi wa Mungu. Tena maandiko yako wazi, anasema hakika Mungu akamweka Adamu katika bustani ile aitunze na kuilima. Na katika kuitunza na kuilima, Adamu alitakiwa asile matunda fulani, Adamu alitakiwa hale matunda fulani na asile matunda fulani. Lakini katika kula na kutokula matunda fulani, kulikuwepo na matunda ambayo alitakiwa aweke kama akiba aje kutumia wakati mwingine atakapoamriwa na Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Hazina ni nini? Maana ya akiba ni nini? Akiba ni hazina inayotunzwa kwa ajili ya kufaa katika wakati ujao. Ni akiba inayobakizwa katika matumizi ya mtu. Baada ya kutumia matumizi, basi kunatokana na akiba, inatokana na matumizi, na katika matumizi yale unaweka akiba kwamba hili nitalitumia leo, kesho nitatumia hili ambalo limebaki. Hili ni sehemu ya vitu au kile ambacho umepata na kugawanya kwa ajili ya matumizi yajayo. Akiba inaanza kutunzwa kwa muda mfupi, muda mrefu na muda mrefu zaidi. Inawezekana mtu anakuwa na mipango katika kazi anayofanya, biashara yake na katika kazi zingine, na katika kupata faida anaamua kutunza, kuweka taratibu, kuweka mipango kwamba hichi ninachopata leo nitakitunza kwa ajili ya kesho. Yawezekana anapanga ile akiba ije ifanye kazi ya baadaye. Yawezekana kujenga nyumba, yawezekana kujenga na kusomesha, yawezekana katika mahitaji ya kila namna. Hapo pote panahitajika kutunza akiba. Sasa watu wanatunza akiba ili ifanye nini katika maisha yao?
Mtu hutunza akiba kwa ajili ya maendeleo ya kesho, kwa ajili ya kazi ya kesho, kwa ajili ya mahitaji ya kesho. Nataka nikwambie, wakati Yusufu yupo katika nyumba ile ya Kimisri, alimwambia mfalme, sasa tuweke akiba ya vyakula ili wakati wa miaka 7 ya njaa ije isaidie taifa letu. Mfalme wa Misri Ramesses akaona ni jambo la hekima wakati ule. Hapo ndipo walipotunza akiba ya chakula katika nchi ya Misri. Njaa ilipokuja wakawa na vyakula, nchi zingine wakaja kununua vyakula katika nchi ya Misri. Ndivyo ambavyo hata sisi Biblia inatufundisha siku ya leo kwamba ewe mvivu, nenda ukatazame kwa chungu ambao hawakuwa hawana msimamizi wala akida naye waamuru, lakini chungu katika mistari yao hubeba vyakula baada ya kula na kuenda navyo katika mashimo yao, ili watakapokuwa na njaa siku nyingine waweze kutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo akiba za aina nyingi katika maisha yetu ambayo tunatakiwa kuziweka. Jambo la kwanza ni akiba ya mali tunazopata katika hali ya utafutaji. Yawezekana umebarikiwa kuwa na kazi ndogo. Wewe kijana unafanya kibarua, wewe baba unafanya kibarua, mama unafanya kibarua. Yawezekana kibarua hicho ambacho unafanya unalipwa kiasi cha shilingi 5,000 kwa siku au 6,000 kwa siku. Inatakiwa kuweka utaratibu wa kutunza akiba kwa kile unachokipata, kutunza sehemu ya mapato yako ili kwamba kesho itakapokucha, pengine wewe ni mgonjwa hujaenda kazini au kuna jambo la dharura limetokea katika familia yako, utumie akiba yako ya vitu unavyopata ili kufanya maisha yako yaende mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni akiba nyingine ni maisha haya ambayo tunaishi mtu na mtu mwenzake. Mtu na mtu mwenzake ni mfano wa akiba. Majira gani, mnaheshimiana vipi, unaishije na watu? Je, kama ni kiongozi, ukaribu wako na watu, upendo wako na watu. Maisha hayo yana akiba na faida kubwa. Nataka nikusimulia juu ya mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Paa au Dorkasi katika kitabu cha Matendo mlango wa 9:36. Yeye katika kusali kwake ndani ya ushirika wa kanisa alikuwa anagawa sehemu ya mali yake, sehemu ya ujuzi wa kazi yake kwa ajili ya kushirikisha waumini wenzake. Ndipo alipokutwa na umauti, watu wakalia, wakamwendea Petro, wakamwambia Petro, tazama, alipokuwa hai alitushirikisha katika vitu vyake, alitushirikisha kwa ujuzi wake, alitushonea kanzu ndio hizi. Ni jambo gani hili sasa, tutaelekea wapi? Hazina yako au akiba yako unapoweka kwa watu, unajiwekea akiba ya watu kuwa karibu na wewe, unajisogeza kuwa sehemu ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajisogeza na unakuwa mtu wa thamani. Wapo ambao leo wamefaidi, maisha yao ni mazuri, lakini hawajajenga akiba yao kwa watu. Wanawadharau hata wale wa karibu nao, wanadharau hata marafiki walio karibu nao, wanawadharau hata wazazi ambao walikuwa wamewasomesha, kisa tu yeye amesoma, ana elimu na ana mali na ana magari na pesa. Lakini nataka nikwambie, hazina yako mahali hapo unapoweka maisha ya kawaida, ndipo unapojenga utajiri wa wingi wa watu ambao watasema kitu jema juu ya maisha yako. Bwana Yesu. Kwa nini Biblia inatuhamasisha kuweka akiba? Akiba ni kitu cha thamani sana ya maisha ya mwanadamu. Utolewa wakati wa shida ni kitu cha maana sana. Mara nyingi watu wengi hawawezi wakatumia akiba, labda katika jambo kubwa lililo zito. Wengine wanatengeneza mabubu zamani hizo katika vijiji fulani, wale ambao wamegundua kuweka akiba katika sehemu ya kazi yao hutengeneza bubu au sanduku la akiba, na mahali pale hutia shilingi zake ndani yake. Wakati wengine watu wamebuni kupeleka pesa zao benkini ili kuweka akiba. Wakati mwingine wameweka katika namna tofauti tofauti ili kujiwekea akiba. Akiba ni kitu cha thamani sana katika maisha. Hata kijana anatakiwa kutengeneza, kuweka akiba wakati wake wa ujana. Nguvu ulizonazo usipozitumia vizuri, utakuja wakati ambao nguvu zitakuishia, na hapo ndipo utakapoulizwa, je, ulitumia ujana Katika kutengeneza nini? Yawezekana hata kama ulitumia katika starehe, lakini maisha yatakapoharibika, hapo ndipo utakapogundua kwamba kumbe ningefanya akiba, ningeweka akiba, akiba ya ujana wangu, akiba ya nguvu nilizonazo, akiba ya pesa, mapato niliyokuwa ninapata wakati ule, kumbe ingenisaidia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taasisi nyingi zinazohusisha wanadamu kuweka akiba. Benki nyingi zimeletwa kwa ajili ya kuweka akiba. Kuna bima za afya kwa ajili ya akiba ya afya, familia na watoto na nyumba, ili kwamba kukitokea mahitaji tayari wana mahali pa kuchukua akiba zao. Biblia hutoa mfano kwa mdudu mdogo aina ya chungu, wale ambao hawana mtunza hazina, wale ambao hawana mwangalizi, wale ambao hawana mtu wa kuwaongoza. Lakini kwa maarifa, Biblia inasema Selemani anasema ya kwamba mwende chungu katafakari sana, kwa nini wao hujiwekea akiba. Rafiki yangu, kumbe akiba itakufaa kwa wakati ambao una shida. Akiba yako unayoweka leo itakufaa kwa ajili ya matumizi ya kesho. Kile ambacho unakijenga leo ni matokeo yako ya kesho. Yawezekana maisha mazuri ya Dorkasi yalifanya yakampa maisha mengine, hata kama wakati mwingine alikuwa amekufa, lakini matendo yake mema, alama aliyoiweka kwa watu yalifanya Mungu akasikia kilio. Nataka nikwambie kwa habari za Hezekia ambaye neno la Mungu kwa kupitia Isaya lilienda kwake kumwambia, andaa mambo ya nyumba yako tayari, maana utaenda kufa. Lakini Hezekia akageuka akamwambia Mungu, kumbuka yale niliyotenda, ile akiba niliyoweka kwa watu. Je, wewe unaweka akiba katika utumishi wako? Je, unaweka nguvu katika kumtumikia Mungu? Mahali gani umeweka akiba yako? Biblia katika kitabu cha Mathayo inasema, jiwekee hazina yako mbinguni, mahali ambako hakuna kutu na nondo, mahali ambako hakuna wezi, mahali ambako hakuna uharibifu. Yawezekana rafiki yangu wewe umeweka akiba kwenye vilabu vya pombe. Yawezekana wewe umeweka akiba katika kufanya starehe, lakini umesahau wokovu. Nguvu zako na pesa zako uzielekezi katika matumizi ya Mungu, uzielekezi kujenga ufalme wa Mungu, maana siku zinakuja ambapo utaulizwa, je, wewe mwanadamu ulipokuwa duniani, ulipokuwa Mkristo, ulipokuwa mtu tajiri, je, ulitumia zile nguvu rasilimali alizokupa Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, au ulizitumia katika starehe? Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unaweka akiba? Je, mimi ninaweka akiba? Akiba kwa ajili ya matumizi ya watoto wangu wa kesho, akiba kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Ngoja nisikusimulie habari moja. Wakati kijana mmoja alipokuwa akihitimu shule mwaka wa 2000 bure, baba yake wakati ule darasa kwenda sekondari ilikuwa ni lazima walipe karo, hela za taaluma na vitu vingine, mahitaji ya shuleni. Sasa wakati kijana yule amefanya mtihani mwezi wa 10, basi akiwa kijijini anajiandaa na matokeo yakaja, mzazi wake akachukua akiba ambayo alikuwa ametunza akauza mwezi ule wa 9, kwa sababu yule baba alikuwa wezi akajiwekea akiba, alikuwa ni mtu ambaye ni mlaji. Sasa ilipofika mwezi wa kwanza watoto wanaenda shuleni, ndipo mtoto akamwambia baba, mimi naenda kuchukua fomu ya kujiunga. Basi baba yake akamwambia nenda. Aliporudi akamwambia baba, sasa watu wanaenda shule, nipeleke. Kumbe baba amekwisha kutumia pesa alizonazo. Nataka nikwambie kuna msemo unaosema fainali ni uzeeni. Jinsi ambavyo unatunza kile ulichonacho leo ndivyo ambavyo maisha yako ya kesho yatakavyokuwa. Ukiharibu kile unachokipata leo ndivyo ambavyo maisha yako ya mbele yatakavyokuwa yameharibika. Kuna watu wamefanya kazi za ofisini, kazi nzuri. Kuna watu walikuwa matajiri, lakini leo maisha yao yameharibika kwa sababu hawakujua kujitunzia, kujiwekea hazina, kutunza akiba. Hawakujua jinsi gani watumie mali, mapato yao vizuri, kujiwekea akiba ya maisha yao ya kesho. Neno la Mungu linasema, je, wewe unatunza akiba kwa ajili ya maisha yako ya kesho, au unafikiri maisha yako yanaisha leo? Siku moja nikiwa ninaongea na baba mmoja Anasema mimi nimebakiza miaka 5 tu nife. Nikawa ninamhuzunikia sana kwa sababu hakujua kitakachozaliwa na kesho. Yawezekana umekata tamaa kwa sababu ya mapito fulani fulani, unasema ni heri nitumie nife, lakini huwezi ukajua ya kwamba kesho utaishi miaka mingapi. Ya kufaa ujiwekee akiba. Ndivyo ambavyo chungu na wale wanyama, hata chui akiwa msituni anapopata mawindo ukula na sehemu yake utunza juu, mahali ambapo wanyama wengine hawawezi wakafika. Ndivyo ambavyo kijana, baba, kaka na mama, ndivyo ambavyo inatakiwa kujiwekea hazina yako, hazina ya moyo wako, kuchunga kile ambacho ulicho nacho. Ulicho nacho ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Usipotunza hicho ambacho ulicho nacho, shetani atakunyang'anya. Nataka nikusimulie habari za wanyama wawili, Kima na mamba. Walikuwa marafiki sana. Kima akiwa anamtembelea mamba majini, mamba anamtembelea Kima ukingoni, wanapiga stori, Kima akiwa juu ya mti. Mahali pale wakawa marafiki wa siku nyingi, mahali pale wakawa marafiki wa siku nyingi. Kumbe mamba mama yake akawa mgonjwa kwenye bahari, lakini siku nyingi anamchukua Kima mgongoni, anambeba, anampeleka kwao, anakaa na kustarehe. Sasa kwa sababu mamba alikuwa na uhitaji wa kupata dawa ili kwamba mama yake apone, na alipokuwa ameenda kwa waganga na madaktari, madaktari wakamwambia ili kusudi mama yako apate kupona ni moyo wa Kima. Moyo wa Kima tukiupata basi mama yako atapona. Ikabidi ashike urafiki siku nyingi ili kwamba amsogeze karibu rafiki yake Kima. Sasa siku zilipoenda, siku ya mwisho akamwambia, akamtoa rafiki yake, akamwambia leo nataka nikutoe twende nyumbani, kuna sherehe. Walipofika pale wakamwambia, rafiki yangu ninakupenda sana, lakini upendo huu nilifanya kwa ajili ya mahitaji nilionayo, nilifanya ili kupata kitu cha thamani kwa ajili ya mzazi wangu mama ambaye anaumwa. Akamwambia mama yangu ni mgonjwa siku nyingi, wewe unajua, lakini dawa ya kumponya ni moyo wako wewe Kima. Sasa leo nataka umsaidie mama yangu apone. Ndipo Kima akamwambia rafiki yangu, tazama, wakati nilipokuwa nakuja hapa moyo wangu niliacha kwenye mti, naomba unipeleke kule ambako kuna moyo wangu ili tukafate. Basi mamba akapiga kasia zake haraka haraka kumrudisha Kima kwenye mti ili akatoe moyo. Ndipo Kima alipofika karibu akasogea katika mti ule anapokaa, akaruka akamwambia, mjinga wewe, ulifikiri ningekwambia moyo wangu uko wapi? Ndivyo ambavyo shetani anaweza akatumia moyo wako kukuweka ili kwamba maisha yako yaharibike kesho. Lakini nataka nikwambie ulicho nacho ni cha thamani. Moyo wa uokovu ulionao ni wa thamani. Ni lazima uweke uthamani wa moyo wako, akiba ya uokovu katika moyo wako, ili kwamba maisha yako ujapokufa kesho ufike katika utimilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akiba yako huweza kukufanya uwe na mafanikio au mawasiliano mazuri. Mungu anakupa vitu ili kwamba ikupe furaha katika maisha yako ya baadaye, na hazina yako ili kwamba iwe hazina nzuri, ni lazima uwe na akiba. Baada ya kazi ngumu, baada ya kazi ya utumishi, baada ya kazi ya uokovu, tunatarajia kupewa taji ya uzima, taji ambayo ni akiba ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya wale waliofanya kazi yake vizuri. Mungu ni mmoja kati ya watu ambao wana mpango mzuri wa maisha yetu. Aliweka kwanza katika bustani ya Edeni kwa ajili ya matumizi ya baadaye ya Adam. Akaweka tena kwa ajili ya watu ambao hakika wanatoa maisha yao kwa ajili yake. Ndivyo alivyo Mungu anavyokutaka wewe ufanye maisha yako kuwa na akiba, ili kesho utakapokuwa umechoka wawepo watu wa kufika kwako, ili kesho utakapokuwa umechoka uwe na watu wa kuleta kitu kwako, jinsi ambavyo wewe umeweka akiba kwa watu. Biblia katika Mhubiri mlango ule wa 11 mstari ule wa kwanza inasema, mgawie watu 7 mpaka watu 8 sehemu ya mapato yako, maana hujui kwamba kesho itazaliwa na nini. Ni jinsi gani unaweza ukaweka akiba?
Yako kwa watu. Yawezekana Mungu amekupa uwezo, una pesa, unaweza ukasomesha mmoja kati ya wanafamilia, unaweza ukasomesha mmoja kati ya warafiki zako, unaweza ukawekeza kwao, ukawekeza sehemu ya mali yako kwao, ili kwamba kesho uwe na jambo la kusemwa vizuri. Nataka nikwambie rafiki yangu mpendwa, ili ndilo ambalo Mungu anatufunulia siku ya leo, kuweka akiba katika maisha yako, kuweka akiba kwa ajili ya utumishi wako, kuweka akiba ya hazina ya uokovu, hazina nzuri, madaraka mazuri, ili kwamba kesho uwe na furaha mbinguni. Ni lazima ujiwekee akiba, akiba ya uokovu, akiba wasalio. Katika maombi unaomba, una akiba ya maombi. Katika kumtafuta Mungu, unamtafutaje Mungu? Kwa akiba ipi? Una malengo ya kumtafuta Mungu? Je, wakati mwingi unajitoa kumtafuta Mungu? Je, wakati mwingi unatumia muda wako kwa ajili ya kutafuta kufanya kazi ya Mungu? Je, wakati mwingi unafanya kwa ajili ya huduma ambayo wewe Mungu amekuitia, au unatumia wakati wako mwingi katika starehe, unatumia rasilimali ambazo Mungu amekupa katika namna tofauti? Nataka nikwambie wakati ni sasa wa kujiwekea akiba. Watu waliogundua mapema huanza kuweka akiba. Mfano, wanapokuwa wameoa na kuoana, wakati huo anaanza kuweka akiba pale mama au mke wake anapoanza kuwa mjamzito, anaanza kuweka akiba kwa ajili ya watoto. Ndiposa hata mtoto anapozaliwa, anapoanza shule asubuhi, kuna ada, kuna mavazi. Wezi ukakuta watoto wake wanachelewa kwenda shule kwa sababu tu ya viatu, kwa sababu ya madaftari, maana aliamua kupanga maisha yake mapema. Kuweka akiba ni mpango wa maisha yako ya baadaye, jinsi ambavyo maisha yako ya baadaye yatakavyokuwa ni leo, kwa sababu leo Mungu amekupa nguvu, kwa sababu leo Mungu amekupa vitu ili uvitumie vizuri, si kuvitawanya. Mungu si Mungu anayetawanya vitu vyake. Mungu hukusanya, Mungu hutaka watu wawe pamoja. Hata mimi na wewe hapa aliye mtumishi wa Mungu, Mungu hataki tutawanye, Mungu anataka kuleta. Wewe unayetawanya kazi ya Mungu, wewe unayetawanya kwa watu wa Mungu, Mungu atayataka mikononi mwako, utajibu. Ndivyo ambavyo Biblia inasema katika Luka kwamba Mungu atataka vile alivyoweka mikononi mwako. Kama alikupa ukatunza, ulitunza katika hali ya ongezeko au ulitunza katika hali gani? Ndivyo ambavyo Biblia inasema ya kwamba wewe weka akiba, akiba katika maisha yako, akiba ambayo kesho itakufaa. Akiba yako ni mawasiliano, ni mahusiano mazuri, ili kwamba kesho utakapokuwa umekosa nguvu, tayari uwe na watu wa kukusogelea. Katika kitabu kile cha Methali mlango wa 27 mstari wa 23, cha Methali mlango wa 27 mstari ule wa 23, Biblia inasema, fanya bidii kujua hali ya makundi yako na kuwaangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele, na tajiri je yadumu tangu kizazi hata kizazi? Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na maboga ya milimani hukusanyika. Wanakondoo hufaa kwa mavazi yako, na mbuzi ni thamani ya shamba lako. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri si wa kudumu, mali si za kudumu. Ipo siku zitaisha. Zitakapoisha wewe utakuwa na nini? Ipo siku vile ulivyo navyo rasilimali ambazo Mungu amekupa itakufika na ukomo. Je, utakuwa umejiwekea nini? Utakuwa umeweka nini katika akiba yako? Bwana Yesu asifiwe. Pesa zako si za kudumu, pesa zako zinafika mwisho. Lakini umetumia nini kwa pesa zako? Una ushuhuda gani wa utajiri wako, kwamba wewe ulikuwa unaishije na watu? Ulikuwa unawafanyia nini watu wengine? Nataka nikwambie, akiba au hazina yako katika ufalme wa kiroho. Weka hazina katika ufalme wa kiroho. Weka akiba katika ufalme wa kiroho ili thamani ya maisha yako ipande kwa Mungu. Ushuhuda wako uje umwambie Mungu kama ambavyo Hezekia alimwambia Mungu, Bwana, nilihangaika kwa ajili ya kazi yako. Ndiposa Mungu akamzidishia miaka mingine ili aweze kuishi. Thamani ya akiba yako huja pale ambapo wewe umetengeneza hazina. Katika wakati mwingine ukuaji wa mapato ya nchi, unaposikia nchi imekuwa au kanisa, ni katika mapato.
Ni katika ongezeko, ni katika wakati ambapo watu, jumuiya zimeongezeka, vitu vimetengenezwa vizuri. Hapo ndipo tunaposema huyu amekuwa. Ili na mimi kama Mkristo nipate kukua, ni lazima kukulia uokovu, ni lazima kutafuta maarifa, ni lazima kuwa mtu ambaye nimeongezeka kiroho, maisha yangu kuchukua hatua za kimkakati ili kwamba maisha yangu yaoneshe mabadiliko. Mpendwa wangu, rafiki yangu, kijana, mama, baba unaoitafuta kila wakati, kuweka akiba ni jambo la msingi katika maisha yako, ili kesho ujapokuwa umeachishwa kazi, ili kesho ofisi itakapokuachisha kazi, uwe na nyumba nzuri, uwe na watoto waliosoma. Lazima uweke akiba kwa ajili ya hilo, ili kwamba kesho utakapochoka una nguvu, akiba yako ikufae. Tumejifunza jinsi ya akiba au hazina. Hazina, jiwekea hazina au akiba ili ikufae katika maisha yako ya kesho. Ninajua Mungu anaenda kukuinua kwa kupitia somo hili, ya kwamba sasa unaanza kufanya mchakato. Nikushauri tu ya kwamba labda kama ulikuwa hujaanza kuweka akiba yako, yawezekana ulikuwa unafanya kazi mgodini, mahali ambapo unapata pesa nyingi, unajua kesho utapata, lakini wewe ni shuhuda kwamba sasa hivi migodi mingi inafungwa. Yawezekana unafanya kazi mahali pa baharini, mvuvi, unajua samaki watapatikana kila wakati, lakini kuna siku samaki zitakosekana. Jiwekee akiba ili kufae katika maisha yako baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki na kukuinua unapoenda kufanya, na hata wale ambao wanaendelea kufanya, muendelee kutunza akiba zenu za kimwili na za kiroho, ili maisha yenu yakawe ya furaha ya maisha ya baadaye. Uinuliwe sana kwa sababu unaenda kufanya hivyo. Ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.